Karibuni sana. Karibuni sana. Kwa Vibe Vibe. Show ya Vibe Vibe. Lamas, unasema wow, hata mi nashangaa. Najiambia wow. Yaani kuna vile sometimes ninataka tu kuvibe. Tunaelewana, eh? Princess Sister Shilo. Guy, ati pre what? Ati Princess Sister Shilo. Kuna vile tu natakaga niingie ni vibe. Kwanza saa hizi naingia tu ni vibe, ni vibe na nyinyi. Ama ni aje? Eni, wale ambao wanapenda kuingia hapa wana vibe. Eh? Ati you look so what? Yeah? So wow, guy. Aki Lamas, please. Spare me, yo, spare me. Karibuni sana, naona hapa Trapper. Trapper. Make sure leo nimetoka soko. Ni wewe utaamua. Ebu amua. Ebu amua. Kwanza nimeingia brief, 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 brief. Niwachangamkie hivi. Happy new day. Leo tayari nyinyi mko new day. Mi bado ni, hata sijalala. Nikaona tu kwanza niingie nisalimiane. Nilale kama nimefurahi. Kwani iko nini? Steve Kim King. Eh? Ni wangapi wanapenda show zetu? Hebu sema hapo napenda show, napenda show. Kama unapendaga show, andika hapo unapenda. Unapenda. Unajua kuna show unaweza ingia, watu huleta yenyewe ni ziko sawa, ziko za maudaku na nini na nini, lakini sometimes ukiwa pale unasikia kuna vile unaweza sikiza mambo, yani usikie ukiwa very overwhelmed. Tunaelewana? Yani utoke pale ukijiuliza, okay, what have I gained so far? I really don't know. Ama nimevibe, ama nimefurahi, ama nasikia nini, nasikia uoga. Unajua kuna show unaweza ziwatch, usikie tu mauoga, mauoga ya life. Please, hapa ni therapeutical. Hapa inakuwaga therapeutical. Hapa inakuwaga therapeutical. Tunaelewana? Ni Lamasa anasema mimi napenda sana. Ni hapa inakuwaga therapeutical. Hi. Sasa hii masaa kwanza watu wa US, hii ni masaa yenu. Mko wapi? Karibuni. Simuichangamkie hii show leo. Ni show fupi, nitaifuga tu masaa chache, lakini nimesema tuingie, tuingie, tusalimiane. Eni, hakuna ubaya. Eni. Yes. Nilikuwa nasikia nimechoka kiasi na nikapost ka video kangu hata si ni, kwanza nikasema sorry, sorry for those wenye haezi sikia Kikuyu, lakini ilikuwa na kawimbo ka Ukikuyu hapo ndani, lakini I just felt that I was laying down somewhere. Sasa nikasikia, you know, there are times when you feel tired, unasikia tu kunyamaza na hata usiongee. Lakini nikinyamaza hivi nikajiuliza, yeah, unajua mi hufurahia tu nikikuja hapa na vibe vibe na nyinyi. Vibe vibe. Vibe vibe na wa encourage, tunaongea, tunaelewana. Ni soft life. Karibuni sana. Karibuni sana. Huyu ni mama yetu. Huyu ni Mama Connection. Karibuni sana. Nimeangalia mahali hapa nikaona mtu anapeana story yake ati uchungu wa kuolewa na mũriũ ambaye anakunywaga bangi. Uchungu wa kuolewa na mũriũ ambaye anakunywaga, anakuaga mahai mahai. Guy, we. Eh? Eh? I'm telling you, uchungu wa kuolewa na mtu ambaye anajiwekaga mahairi mahairi na bag na majiluana, marijuana na mabagi. Hiyo lazima nisikize. Mambo vipi mtu wangu? Soft life apartment. Mimi niko sawa baba.
Eni, nyinyi mko aje? Nyinyi mko aje guys? Mko aje? Munaendeleaje? Ni nani mtu mmoja anataka kujiongea? Eh, wenye atafungua kamera hapa aseme up me right now. Eh, tufanye show yako. Hii iwe show yako. Nani huyo? Nani huyo? Anasema up me, up me. Tufanye show yako. Saa hizi hizi hizi. Eni. Show yako saa hizi hizi hizi. Eh. Yes, so ati I like the vibe guy, vibe gani sasa? Kwanza mi nataka muni vibe pia, munipatie ma vibe ma vibe. Eh? Ili tuweze kuongea. Right? Mm. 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 Watu waingie, mulike video. Nangoja mulike video. Asante Martin kwa kufuata hii live. Asante sana. Leo nimeingia kama na meremeta black and brown. Black and brown. Meremeta black and brown. It's good. It's good guys. It's good. Hey, nakwambia mambo yenye inakuwa inafanyika huku dunia ni mingi. Mnajua watu wangu, ni mingi sana. Lakini ni vizuri tu kukaaga ukiwa mhopeful kwa hii live. Unakaa ukijua ya kwamba tomorrow will be better tomorrow. Unaishi today, tunasikizana, unaishi today lakini unakaa ukijua tomorrow will be better. Will be better. Will be better. Mimi naonaga watu hapa wengine wanasema oh, unajua mimi nataka mtu ambaye, asanti sana Hidden kwa kuni heart heart. Ni wewe wa kwanza. Naonaga wareshi wengine wakijiongea hapa wanasema mi nataka mtu wangu mwenye anaweza kuwa ako marebo. Na mwingine anasema hapana, mimi nilikuwa na mmoja wa marebo, sitaki kukapitia. Sitaki kukapitia kenye nilikapitia. Watu wa marebo. Na watu wasio wa marebo. Eh? Hidden Gold, thank you so much. Watu wa marebo na watu wasio wa marebo. Ni gani sasa? Ni gani? Wewe unapenda mtu wa aina gani? Type yako ni gani? Type yako ni gani? Andika hapo. Type yako ni gani? Unataka kuconnect na mtu type gani? Unataka kuconnect na mtu type gani? Tuongelelee sasa. Mtu wa raha, mtu wa kanisa, mtu born again. We are all God fearing. Sasa hapo kwa God fearing tunaongeza mtu born again, mtu anapenda mambo ya kanisa, hiyo ndio raha yake, mstarehe. Ama unataka kuconnect na mtu mwingine wa marebo, mtu wa raha raha, party party. Wewe type yako ni gani? Andika hapo chini. Delik Juma anasema mtu born again. Ehe. Africa Teacher anasema hujambo dadangu mrembo, wapendeza kweli. Uko vipi? Mimi Mombasa umepotea sana, uko aje? Lakini nakumiss. Uhuhu. African Teacher, nani amepotea? Mimi huwa hapa. Sasa wewe ndiye umepotea. Karibu sana, karibu sana. Na usiwe unapotea. Kama hujafuatilia mimi, fuatilia mimi. Francis Kialimunio, karibu sana. Wewe ni mtu unataka kuconnect, type yako ni gani? Type yako ni gani? Hebu andika hapo chini. Type yako ni gani? Alafu unaandika miaka yako. Unasema type yangu ni mtu born again, God fearing.
Lazima useme sisi wote ni God fearing. Sisi wote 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 ni God fearing. Tunataka tu, hi McQueen, tunataka tu mtu ambaye ni more than that. Sasa useme born again, unafurahia kufanya nini? Kuserve Mungu sana. Najua hapa nimejionea mambo. Kuna waleshi wakisikia mtu ni pasta wanarife marife oh, murife wanasema sitaki sitaki pasta. Kwa nini? Kai, ukipata muri ambaye ni pasta ni sawa tu. Imagine, si yako sawa? Hey, Africa Teacher anasema God fearing 18 plus. Kwani wewe uko miaka ngapi, Africa Teacher? Mr. Life Changer, hey, long time brother, si umepotea guy? Haki watu wengine wananipoteaga mpaka karibu nisahau nyinyi. Ai, mpaka Mr. Life Changer, when were you here lastly? Seriously speaking. Africa Teacher anasema yeye ako 47 na unataka 18 plus. Guy, sawa. Lakini umesema unataka born again. Wewe type yako ni gani? Tuandike hapo chini. Ati hawataki mtu atahubiri kila siku kwa nyumba. Hapana. Pastors huhubiri tu huko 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 kwa washirika. Wakiingia nyumba hawahubiri, they are very silent. I'm double sure. Mapastors na maevangelists wenye wako hapa, nyinyi huhubiri kwa nyumba? Si mnajuaga nyumba ni kwa nyumba, eh? Na mnachangamkia nini? Mnachangamkia family life, si ndio? Wale Bogua is Bogua, mtu wa raha lakini religious. Huyo Murio anataka plus size na miaka iwe hapo 39 to 46. Mimi ni 40. Hapo tuko na Bogua is Bogua. Bogua is Bogua ako 40, guys. Hey, Bogua is Bogua ako 40 na anasema yeye anataka mtu wa raha na pia religious. Si mtu ameboeka boekana, yani ni mreshi mwenye wata vibe. Eh? Ni mreshi mwenye hatakuwa akiwekea nani bogwa bogwa ma stone face. Ni mreshi ambaye atakuwa anamvibia akiingia hivi. Unajua Muri wanapenda kufurahishwa, hebu nikwambie. Unajua kuna wareshi saa zingine unaweza ona mreshi tu amezoea Murio. Murio hata akiingia kwa nyumba haachi kenye anafanya kwanza akaribishe Murio, haachi yako tu, yani anachukulia kawaida. Tunaelewana? Unamchukulia tu kikawaida. Murio ni wa kukaribishwa na kutolewa, unamtoa koti, karibu sana. Unamuuliza siku yako imekuaje, karibu nyumbani. Sasa ukiongea na Murio hivyo, guy, unaona tu amejua, oh my God, nimefika, nimefika mahali mimi hutulia. Ni lazima utengeneze mahali kwako kuwe mahali pa kutulia. Tunaelewana? Ukiconnect usizoee mtu. Walesh, msizoee Morio. Karibisha Morio na mikono miwili. Hata kama wewe uko na mastress yako, wacha kuonyesha mastress yako. Yaani tulia tu. Ona huyo ni mtu ameingia wa baraka kwako. Mkaribishe, muhug. Hii ni show ya kumvibia, guys. Muhug. Mkaribishe. Mwambie karibu nyumbani. Yani asikie tu kweli hata huko nje kulikuwa na kwa kuchoka kuchoka kuchoka, lakini ameingia mahali pa kutulia, mahali raha mstarehe. Mpatie maji, mpatie maji baridi. Ama muulize unataka kinywaji gani? Mpatie atulie. Sasa halafu muulize unataka kwanza kuoga ama kukula kitu. Muna, mimi nawapatia matip guys, Waresh, Murios ni watu wa kushikwa vizuri. Nakwambia ukishika Murio hivyo hata kutoroka. Murio anatorokaga, ni vile tunawashikaga. Hata sisi si warahisi. Ukimuonyesha hauna haja na yeye, kuna mahali kwingine atakuwa anakaribishwa pale kwa mlango. Na unajua Hata akileta nini kidogo, appreciate it. Maana usipo appreciate hiyo kidogo, I'm telling you, kuna mahali hivi ataenda akaribishwe. The soko ni chafu nje. Watu wanakaa hivi. Kuna wareshi wanakaaga hivi. Wako tayari kukaribisha huyo mori ambaye ameachiliwa. I'm telling you, atakaribishwa vizuri mpaka asahau njia ya kwenda kwake. Asahau mpaka watoto wake. Awe akienda akikumbuka. Awe akikumbuka tu bahari anatreatiwa. Haya, hehe. I'm telling you. Mm-hmm. Mr. Life Changer anasema I don't preach in my house. Very true. Sami Boy anasema very very true. I'm telling you. Mm. Huyu Trillion la Masbera anasema nini? He, aya. Mhm. Anasema nini? Sawa. Mm. Munasikia Murios ni watu wa kutreatiwa vizuri. Ukimtreat vizuri, nakwambia kwako hata hii kosa, hata hii shida na njia ya kurudi kwako ukiwa mreshi. Lakini ukimishandle hana, yani hasikii akiwa appreciated, akiwa kwa nyumba, yani hasikii kama yeye ni wa maana. I'm telling you, ataenda mahali kwingine kwenye anakaribishwa, anaonyeshwa mapenzi, maliviradavi, sema yote. Eh. Trillion anaulizwa unasema nini? Huyo ni nani? Hasikii Kiswahili ama anasikiaga nini? Muulize anasikia lugha gani? Kama ni Kiswahili muulize anasikia nini? Kama hasikii kenye nasema ati anaongea French. Oh, I'm sorry. I'm sorry, Trillion. You don't speak French here. Unfortunately, we don't speak French. Yes, hapa ni Kiswahili, Kikuyu, kidogo, yangu na Kiingereza. We don't really speak French. I'm sorry. If you really wanted to be here, I'm sorry, but we can't, we don't speak French. Eh? Home Design Concept anasema naomba wife awe ako USA. Naomba wife awe ako USA. I'm telling you, I am telling you. Mm. Mm. Mnasikia the value hapa wakati, yeah, bonjour. Ah, asante sana. Thank you so much for welcoming Trillion St. Patrick. Bonjour. At least lazima asikie ako raha mstarehe, raha mstarehe, raha mstarehe. Si ndio? Thank you so much, Lamas, for sharing this live. Karibu sana. Karibu sana. So guys, mnasikia? Let's value each other. By the way, let me tell you, I always believe sometimes we complicate relationship. Tunazicomplicate kabisa, kabisa, kabisa. Na njia moja ya kucomplicate relationship ni kwa sababu ya zile demands sisi huweka. Take it easy. Sometimes take it just easy. Take it easy. Wacha kucompare wewe na watu wengine. Just build yours. I'm telling you. Just build yours. Hey Sue, how are you? Hi Shiro, mimi nilipata Molio Den. Nitapata Molio Den. Hi Shiro, mimi nitapata Molio Den. Eh? Unamaanisha nini, Sue? Eh? Ati mimi nitapata Molio Den. Hiyo si, I don't make sense with that. Eh? Devanshi has various expectations pia. Ni ukweli. Eh? Jotham, karibu sana. Tunajiwekea my expectation ingine iko juu. Yani live, sometimes just live a simple life. Let me tell you, just live a simple life. And the moment you live a simple, yani simple, don't complicate life. Just we sometimes live within your means. Liverpool for life. Umerudi tena, karibu sana. Ah, Liverpool yeye huwa Canada wote. AJC, Canada single man looking for serious. Eh, eh. Wewe Liverpool for life, Karibu tena, lakini sijui kwa nini umepotea for some time, umepotea. I know you used to be here. Yeah, na yeah, I hope kabisa kabisa you know what you really want here. Yeah, because if you really, really know what you want to hear, we want here, you're gonna find it. At help me someone. I don't know. You know, they I don't want to talk much, but I remember there was an issue about you here and someone was talking about it, and I'm like, okay, I don't know whether they are here today, but literally, I hope just write your story there. Write your story and yeah, be consistent. That's the word. Be consistent. I really don't know. You're saying she's not serious. I really don't know. You know? Yeah. So, guys, be consistent in your stories, the stories you give here, because, and even when you connect there, you're trying to see whether you can vibe with someone, whether you can align in goals. It's very important to know that those same ladies you try to connect to, the Morios, the gentlemen you try to connect to, they all belong to this community, right? Yeah, so if you connect with someone, be consistent in your story. If you guys, you can't move to the next level, just, release each other in peace. Are we together? Even in Canada, nitashukuru. Yeah, this Morio, anaitwa nani? Liverpool for Life. He says that he wants someone in Canada, Toronto. Yeah, unfortunately for home design, I know you are in Kenya, but keep talking, keep talking, keep talking. Home design, home design. Are you Morio or Mlesh? You know, sometimes when you use your the names of your businesses, sometimes it's so hard to tell whether you are Morio or Muresh. Nimo Mon J. I pray for you all to get the best partner. Nimetoka kuomba. Tap on those blessings. Wow, wow. I love that. Nimo. Nimo has prayed for you guys. Kama unaamini say amen. Ah, Devansi amesema amen. Eh? Help me host Kenya woman. Oh, Liverpool, you want a Kenyan woman in Toronto, Canada. Mm? In Toronto, Canada. Mm? My so CC already healed. I want serious Morio till the end. That is Sue. Oh, home design here ni Morio. Home design ni Morio looking for a lady in US or Canada. Mm. Oh my. Yeah. So I was talking of learning to be kind, to be patient, to be loving to the other person, because that's how you build a good relation. Yani kuvaibia mtu tu. Yani huyo mtu anajuaga unamfurahia, unamu appreciate. Eh? Eh? Tunaelewana. Genia 7 anauliza how about 54 year old? Tunapata wazee. Karibu sana. You are not the only one. I have Waresh here who are over 50 years. Eni, Shamishi, kwani huko ni saa ngapi? Hapa ni 9:28 p.m. Nitakuwa nafunga hii live in the next minutes. Niende nilale. Mm. Eni, Maji Africa Reality, sijapata wangu. Unataka mtu aina gani? Jiongee, jiongee Morio. Eh, unataka mtu aina gani? So, Lamas, at how many minutes? Few minutes, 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 not an hour, but minutes. Yeah, unaona. Watoi, watoi, wa, watoi wa, watoi wa. We, umeandika nini? Eh? Na watu wa heal kwanza. You can't go to someone to heal. Aha. Devanshi, say that again. Na watu wa heal kwanza. You cannot connect And go start another relationship when you are ailing. Kuna watu hukuja hapa wanasema wanataka watu wenye watawasaidia kupona. Mtu hawezi kukusaidia kupona, my friend. They can't. They can't. Really, they can't. They really can't. Maybe a little bit, based on whether they will be good and kind for you. But really, if you come with that mind, with that mentality, ati una connect na mtu mwenye atakusaidia kupona, you may not find that. You may not get that. So the best thing is, if you're really, really ailing, maybe find a therapist who can help you, who can help you, you know, talk through what has been making you ill. Tunaelewana? Maana hata mwenye mna connect na yeye, hujui na yeye amekuwa na mashida gani. Tunaelewana? Yeah, so I agree with Devanshi. Watu kwanza wa heal. People heal fast. Heal fast. Work on yourself. Accept things. If you can't change a thing, just learn to accept and move on with life. Let me tell you, there are some things that we can't change in our lives. There are some things we can't change our past, but what we can do is just to overshadow them, shake ourselves and keep moving, keep moving. That's it. Because there are some things you'll not even change. Yes, you just have to live with that reality that you went through a certain thing. You went through a heartbreak. You went through some kind of pain. And so the best thing is to let go and continue living. Find your own happiness. Find your own happiness. Find your own joy. Find things that can make you happy. I'm telling you, for yourself. But don't try to find it from another person, because you may be frustrated the more if you don't find it. Are we together? Yeah, so work on yourself. Just move on. And healing, there are people who are like, oh, how long even does it take to heal? I think it depends with you. It's going to depend with you. Eh? How long you gonna take. If you wanna just stay there, stay there, agonize, agonize, it's gonna take forever. But if you are like, no, let me tell you, I'm not going to allow myself to, yeah, and you keep moving. You know, there are people who will separate, divorce, and within a few years or even, they move on, they move on. Kwani iko nini? Maisha ni hiyo. Yaani, sasa utafanya nini? Mi naulizaga ufanye nini sasa? Eh? Eh? Ufanye nini? Kama kitu imehappen, imehappen. Ufanye nini sasa? Utashinda pale ukilia. Oh, utashinda ukilia. Utashinda ukilia kama Joshua. Joshua alikataa kuchukua simu. Joshua alikataa kuchukua simu. Utashinda ukilia. Eh? Si wache kulia. That's a good actor. That lady can really act. Yeah. Wale wanajua hiyo video wanajua. But she's a good actor. I'm telling you, she's a good actor. Yaani mpaka alilia yote ikatoka. Na ni kuact. Hii aki naweza penda hivyo. Hii I'm single. Kama ni baya ni baya. I'm single. Aki I'm single. Send searching. Ah. Kingudaku unafikiria ilikuwa ya ukweli? Hiyo ni acting. Hata nilienda kwa peji ya huyo lady, huyo mreshi tu kuona zile vitu, nikaona ni comedian. Unajua, niliona ni comedian, nikajua he, kweli hapa, huyu ameweza. Yaani anaweza act. He, na mtu unajua kama hujui unaweza fikiria kabisa kulikuwa na Joshua na hakuchukua simu na sasa alilia. Eh? Ah. Huyo ameweza bwana. She is so good. She is so good with acting. Mm. Yes. Ya Mungu ni mengi, ya Google ni mayai. Ya Google. Ya Google ni mayai. Google ni kuku. Ah. Africans Podcast, asante sana kwa kufuatilia hii live. Kama huja follow host unafanya nini? Follow host, follow host, follow host. Yes. Mm. Kwa hivyo nasema hivi, you have to let go at times. Don't always remain there in pain. Sometimes you just have to let go. Hi Flower, you have to let go. Uchangamkie maisha.
Because let me tell you, life is not long. Maisha ni hii unaishi leo. Ya kesho tunasemaga it is ya kesho, it is where? In the womb. Yesterday is in the tomb. In today live, because ya kesho is still in the womb. Haijazaliwa. Haijazaliwa. Tunaelewana? Maisha ni hii. Sometimes just purpose to live. Yeah. Despite ile mambo unapitia, usinyamaze hivi unajihate, unaona hii kwani maisha imekuwa gumu kwangu changamkia maisha. Ukiweza kukuja live kama WANJIRU, kuja live, ongea na watu. Changamusha maisha, guy, si ndio? Hizi life huwa mzuri by the way. Discussing heartbreak and move on. Share your healing tips. Hiyo ni AI summary, guys. What are your healing tips? Thanks so much, Flower. What are your healing tips? Flower anasema, would you advise someone to come with a visitor visa? Flower, what do you think? Siwe uko hapa maju mayu, eh? Mtu anaweza kuja nayo, si unajua ni visitor. Saa ukikuja ujue vile unafaa kukaa hapa. That's it. Yaani ukipata kavisa we kuja, hata kama ni kwa muda gani, wewe unajua, you never know. We kuja tu, ukipata kavisa kuja. Eni Lamas, Lamas, naiona umeongea lugha hapo. We, nobody knows what will happen tomorrow. Whatever you have said, but it means nobody knows what will happen tomorrow. Tunaelewana? Sawa sawa, Flower. Eh? So nobody knows. I'm telling you. I'm telling you. And the moment you see how even young people, old people, anyone can just become a past. We can just be left with memories. The moment you know that this life is so fragile, you stop worrying too much. Sometimes you just let go, you just leave. You keep moving, you keep moving, I'm telling you. And the best thing I've seen with this life, oh my goodness, thank you. Aki, hiyo ni tamu, hiyo ni nini umenitumia Flower? Hiyo ni nini inaitwa aje? Hebu nione. Ati swan. Kai, hiyo ni kinyoni kizuri. Hicho ni kinyoni kizuri kinaitwa swan. Yaani imefanya hivi. Wawa, hiyo ni tamu sana. Single singular singularity. Shamish. Flower. So ninaongea juu ya life kuwa fragile, guys. Let me tell you. Sometimes take it easy. Don't be too hard on yourself. Don't be too hard on yourself regardless. Na wacha kuwa kufanya roho yako iwe gumu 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 gumu. Yaani hata kakitu ukikubana hivi na kakitu kanakuwa mzigo mzito kwako. Learn to let go. Learn to let go and live. That's it. Learn to let go and live. That's it. That's how you're gonna live at least. As long you're able to find this daily food, at least something to eat, and somewhere to lay your head. Sometimes life requires that. Don't complicate life too much. Wewe usiwe tu mtu wa kucompare wewe na wengine. Wewe ni wewe. Kwani iko nini? Wewe ni wewe. Mimi maisha yangu, I don't like comparing myself. By the way, me, I am telling you, I can drive the same car like mpaka itoboke. I don't have to keep changing cars to prove anything to anyone. Are you getting my point? Oh my goodness. That's me. And I don't want to compare myself with anyone. And that's what I find peace and joy with that. Yeah. Eni, mimi kwa sababu ile kitu inamaliza watu siku hizi, I'm telling you, ni kujicompare, kutaka kucompete, kutaka kujionyesha. Kwanza hizi era hii ya social media, guy, watu wako wagonjwa hapa, kichwa hapa. Wanakaaga wakigonjeka sana. Maana wewe unaangalia mwenzako unasema, guy, you don't have to prove anything to anyone. Just live your life. I'm telling you. Kama mtu hakusaidie kulipa bill, kama mtu hakusaidii kulipa ile deni uko nayo, kama mtu wacha kujisumbua, wacha kujisumbua na mambo. Ukipata ya kukula, ukipata ya kuchangamkia hiyo siku, furahi, endelea.
Valia vizuri, valia vizuri, confuse your enemies. We kaga umeng'aa, umeng'ara, umeng'ara. Tunaelewana? Eni, ingia kwa TikTok, iba, dance, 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 dance. Yeah, yeah, yeah. Ayai. Na wengi ni kufake. Yes, wengi ni kufake maana unajiwekelea maisha ambayo hauko pale. Let me tell you, I like living within my means and I will not prove to anyone. Mimi nichukuage ati ma loans zingine sitaweza nasikia mimi zinaniumiza kulipa ati ili nikuprovia ati mimi ati kama mimi Wanjiru niko US. I don't care. I live a life. Mimi naishi tu maisha. Tunaelewana? Hata pahali popote huko, mahali whether you are in Kenya, whether you are in Australia like my friend Ramas, whether you are here in US, let me tell you, just live within your means. We Wanjiru, you are not ambitious. Let me tell you, let me not be ambitious, but I know what I am saying. I just want to be at peace with myself. I don't have to struggle. Let me tell you, there are people who are living stressed life, so much overwhelmed. They are not happy at all because you want to live to please people. You don't have to. Live your life. I mean, live literally your life. And you'll find joy. You'll find joy. You'll find happiness. When you learn to live your life, you will find happiness. Ate wewe Wanjiru una tubaba. Huyo ni Chi. Chi, how are you? Ni ukweli. Fake until you make it. Let me tell you, there are some things you can fake until you make it. Tunaelewana? Like you don't have always to live like your problem. You don't have always to live like your problem. You don't have to fail to wear something. Unajua maguo ni at least ni maguo mtu anaweza jinunulia. Hata ukienda ununue ya second hand. Enda uioshe vizuri, piga pasi. Tafuta ya kumatch, tafuta ya kumatch, alafu uvalie vizuri. Eni, ukae, usikae kama mashida zako, usikae kama whatever situation you are going through. That's what I take with that. Fake until you make it. Lakini usichukue maloans yenye wewe itakuumiza, hutaweza kuwa unaweza kulipa ili ufurahishe watu. Hiyo si faking, hiyo ni kujiumiza. Na nakwambia utaumia, nakwambia utasikia kama kichwa itaruka ukishindwa kulipa. Ukishindwa kulipa. Yaani kaa maisha ambayo ni yako. Live your life. Live your life, let me tell you. Na usiaibike. You don't have to prove anything. Just live within your means. That is one policy of my life. Mi naonaga hata kuna mtu ananiuliza, haya hii gari ni ile tu ulikuwa nayo? Saa hizo ni 5 years ago. Maana sijabadilisha. Yes, it is the one. Nashangaa sasa, kwani kuna shida gani? Si gari ina move na ni sawa tu, iko sawa. Hata bado nailipia, imagine. Kai mwathani. Lakini anaona mtu anafikiria anafaa kuwa nimebadilisha. No, I don't go like that. Seriously, I don't go. Yeah. Acha kufake life hivyo, usifake life hivyo. Na watu hufake, hata hapa tunaishi, hata watu wengine bado hufake. Wewe unaumizwa tu na macredit peke yako. Endelea kuumizago. Unajua? Look at the basic things first. Look at the basic things. I'm telling you. Na utaishi kama umefurahi. Hutakuwa na mastress mingi sana hii dunia. Mimi pia niko na kadudu kagu na shtuki. Bas. Kako ni kadudu. Usistuke. Bora tu kana kupeleka point A to point B. Wanjiru, hii mwaka haitaisha nikiwa single. I need someone serious. Maji Africa reality. Sawa sawa Maji Africa. Aki uendelee kujiongea. Hebu tupatie story yako. Tupatie story yako. Tupatie story yako. Maji, uwe uko miaka gapi na unataka mreshi wa miaka gapi na uko wapi? Na uko wapi? Tunaelewana? Uko wapi? Na una? Kwa sababu hivyo ndivyo you need to attract. Hapa niko na waresh kama Shamishi.
Pia yeye anataka mtu. Sasa lazima uongee na Shamishi aongee. Sasa mnaangalia story ya mtu mwingine hapo, mnavaibiana. Maji Africa Reality. Unasikia? Aha. Rabasa amekwambia uchukue Shamishi pia. Yeye anasema huu mwaka hiyo, angalia watu wawili ambao wako na maono moja, mwaka huu hautaisha. Eh? Wawili, Shamishi na Maji Reality wanasema huu mwaka hauishi. Sasa nyinyi at least up to their check, up to their check. Mm? Ni Muyang. Hi Jabs, J Abs. Eh, how are you? Mm? Ni Muyang. Ah. Oh. Mm. Sasa ndio nasema ujiandike miaka hapo at least. Oh, amesema I'm 28 single kabete. Eh, Maji Africa Reality. Eh, kama wewe uko hapo wewe ni mlesh. Hapo niko na Morio anasema huu mwaka usiishe kama hajapata mtu. Kama wewe uko hapo na wewe unajua uko 25 years up to 28, between 25, 25, 26, 27. Nimekuchagulia Maji Reality. Kama uko hapo wewe unajua ya kwamba ungetaka mtu wifi aki na mimi natafuta wifi. Sasa we mwenye umeweka bendera mbili za Kenya unaitwa nani? Na umeweka flower kwa profile yako. Wewe ni nani? Wewe ni Morio, wewe ni Wai, wewe ni Morio ama wewe ni Mresh na uko miaka ngapi? Serious. Andikeni story ambazo zinaeleweka. Nikiona story yako hapo inaeleweka na mwingine aweke, hata ninafanya matching hapo hapo na namwambia angalieni, muangaliliane. Check on each other accounts. Muweze mazungumzo, ni hivyo. Sasa wakati hujisemi inakuwa gumu. I'm 35 years, I am a man. Okay. Kwa hivyo huyo mwenye bendera bendera ni 35 years na yeye ni mwanamume pia ni Morio. Mm? Unataka mtu wa aina gani? 35 years. Unataka mtu wa aina gani? Mm? Winnie 254. Karibu sana. Karibu sana. Mm. Mm. Yep. So, it is good to be ambitious, by the way. It is good to be ambitious. It's good to be a go-getter if you are that. Not all of us who are go-getters. Not all of us who are ready to risk so much too much. But there are people here who are go-getters, who are ready to risk, who are ambitious. It's good to be ambitious. At least unafikiria what is your vision. Yani uwe na ka vision. Kila mtu hapa ni vizuri uwe na ka vision. Unaona how unaweza changamkia maisha aje. Tunaelewana? Lakini maisha ni pole pole. Sometimes usikimbize sana mawazo ukifikiria oh my. Ha, unajua kwanza hii hela tunaishi ni ile ya vitu zote ni tap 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 tap. Sasa ukiona yako haiendi tap tap, kuna wengine wanakimbizaga sana maisha alafu inawageuka. Tunaelewana? Sometimes you just need to go slowly by slowly. Are we together? Yes. Waking up every day na uko na joto but also alone kwa bed. Maji Africa. Maji Africa. Pole sana, pole sana ndugu. Ndugu anasema amekuwa tu akiamuka akiwa na joto joto. Oi, na yeye ako tu pale alone kwa bed. We, thank you so much BV. Oh, thank you so much. Maji Africa Reality yako 28 guys. Nani yako hapo? Nani yako hapo? Uvaibie huyu Morio. Maji Africa, oh yayai. Oh yayai. Ukweli unahitaji mresh. Unahitaji mresh. Kwanza saa hizi watu wenye wako Kenya saa hizi mnaelekea saa ngapi? Saa hizi ni 4 ni 4:49. Kwa hivyo mnaelekea saa 11. Ni masaa ya morning devotion. Oh yayai. Eh, Pole sana Maji Africa Reality. Jiogee, uko 28, unataka mreshi wa between 25 to 20, 25, 26, 27 hapo, si ndio? Mtu ambaye anajituma. Naona ukiitwa Maji Africa Reality lazima unajituma kwa kitu ya kibiashara hivi. Hiyo laini inakaa biashara biashara. Kwa hivyo kama uko pale wewe na ungetaka kuvaibia huyu Morio, huyu Morio anaitwa Maji Africa Reality. Naona yeye anahusiana na mambo ya Airbnb, rentals, property sales, quality homes all across Kenya. Yeye ni mwanabiashara. Bora tu uwe umeamua Maji Africa Reality. Nilikuwa na Morio hapa siku ingine na alikuwa anafanya kazi kama hizo unafanya na alikuwa 29 years, lakini hakuwa serious. Yeye alikuwa tu anataka pia nini kutest road test tu, kutest road. Hakuwa anataka kucommit kwa mresh, hakuwa anataka. We unataka kucommit, we unataka mtu akuje katika maisha yako ucommit ama wewe bado ni kutolewa joto? Unataka gani? Unataka kucommit ama unataka tu mtu wa kukutoa joto? Masaa ya morning glory. Yeah. Yeah, ni lazima watu watangaze msimamo. By the way, I know unaona kutoka age 25, 26, 27, 28, 29 hapo 30. Ah, hiyo ni age poa sana ya Morios na Waresh kuoana. Ni ile tu majensi generation, those people between the age of 20 and 30, wengi hawataki kucommit. Wanataka kwanza warukaruke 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 warukaruke, alafu sasa kucommit ni huko wakielekea 40. That is what is happening from what I have gathered and I have heard. Yes, lakini ni vizuri kucommit, ni vizuri kucommit. Ati ni masaa ya morning devotion, si ndio? Yeah. Ni vizuri kucommit. Yeah. Imagine ni vizuri, unapata mlesh, unapata morio, mko young, mko na energy ya kila kitu, kuchangamkia maisha. Eh? Hakuna joto. Kutoana joto. Guy. Aya Boss, how are you? Yani kutulia, kutulizana, kutulizana hiyo yote. Hai Wanjiku. Hiyo yote. Ni vizuri kucommit. Yeah. And it's easy and you started building life together. You start building life together. Unajua nikifanya hivi naona kama ni gift inakuja. Nikifanya hivi haka kakitu kangu. Naona kama ni gift ingine inaingia. Siba Mapesa, how are you? Siba Mapesa, Lahab favored. Yeah. Ni vizuri watu waweze kuchangamkia maisha na waweze kubuild together. Maji Africa anasema it's okay hata kama yeye anataka load test. I told you from Feb sijakuwa na mtu. Feb tu. Kwa hivyo hapo mbeleni ulikuwa na mtu. Eh? Hujaweza kutesti load sisi February? Nimekuhurumia, nimekuhurumia sana Afrika, lakini hapa sijui kama utasaidika. Lazima ujicommit. Yaani ujicommit. Usipate mleshi hapa unamkimbiza bio bio. Hapana, shida ya road test unaweza pata ajali. Yaani ni lazima uwe umeamua ili usipate ajali. Uwe umeamua kabisa kabisa kucommit. Mwende tu pole pole. Unaona, mwende tu mwendo aste aste. Maana hii mambo ya road test, mnajaribu jaribu jaribu hapa na pale, mtapata ajali. I like that, Devanchi. Unaweza pata ajali. Yes, oh sawa, utapata. Shiro angalia kwa kitabu upe huyu Morio. Upe huyu Morio. Nitampe nani sasa? Maji reality. Unaona useless anasema haki saa ulijiita useless kwa nini? Karibu sana umenifollow. Ulijiita useless kwa nini? Kai. Anasema road test si poa.
Ulijiita useless kwa nini sasa? Akibadilisha, please jiite useful, useful. Wacha kujiita useless. Unajua words have power. Words have power. Hata kama umesoma mob, wewe si useless. Hata kama umesoma mambo mob, wewe si useless. Because words have power. Call yourself positive names. Useful. Yeah. Hata kama ni mambo gani umepitia, usijiite kulingana na ile mambo umepitia. Eh? Lamas anasema useless na vile uko mrembo. Hii jina gani shwari? Ni ukweli. Hiyo jina gani? Useless. Ah, kwanza hata nasikia vibaya kuisema. Hebu badilisha please. Please change. Please. For the sake of you being here, change. There is power in names. Please learn to call yourself good names. There is power in names. Kwa sababu ukifika kuandika hivyo ulikuwa umefikiria, ulikuwa umeinternalize, yes, umeona mengi na wewe sasa umeinternalize. Are you living what you have gone through? Are you living that which you are going through? Thank you so much, Justo, for following this life. What are you living? You have to let so many things go. You have to start living a new life. Declare great things. Let me tell you, I told you another day, you are the biggest, biggest prophet of your life. You are the biggest. Hauhitaji mtu aende akuwekelee mikono. Kama wewe umejiona ukiwa useless, nakwambia hata mtu akikuwekelea mikono hivi, bure. Hautaikuwa useful. It has to come from you. You have to declare it. Look at yourself on that mirror. In that mirror. Jiambie uko useful, you are favored. Yeah, ukubarike. Unaona? Yes. Majina iko na power. Power. Yeah. And whatever we think we become. Because even before you words come out, we have internalized, we have thought about that, na inakuwa na nguvu ndani yetu. Tunaelewana? Kwa hivyo tuangalie hapo guys, tuangalie, tuangalie. Niliwaambia ukikuja kwa hii platform ni lazima uwe very positive. Otherwise ukikuja hapa kuna Mamorius wako wapi? Unaona attitude yenyewe, hata vile unaandika story yako hapa, hata vile unajiongea, the attitude itself, it tells me this person is not ready for any connection here, because you cannot attract that which you don't believe in. You can't. You will never attract that person if you don't see that. Nilikutilia mtu mwingine hapa TikTok akiongea mambo ya manifestation, the way you manifest. It all revolve around what I'm talking about. Yeah, manifestation. Yani wewe eh? Liverpool for Life anasema, "Host, I'm working night shift." Okay, all right. Okay. Host, Liverpool for Life ako Canada, Toronto, na anataka mresh. Nani? Liverpool for Life. Hebu nikumbushe miaka. I know we wrote your story. Remind me your years. Remind me, I think you said you have two kids. Yeah. Yes, remind me your years. If you're there you are in Toronto, Canada. Kuna huyu Liverpool for Life. Na uliniambia unatoka nchi fulani ya Afrika. Yes, unatoka nchi fulani ya Afrika, sikumbuki. Andika hapo tu. Yeah, Maji Afrika anasema shi acha nioge nianze siku. Usiku nitarejea kutafuta. Sawa sawa. Good day. Yeah, walk with the victory today. I like the positivity inakuaga kwa hii space. Asante sana Devanchi. Yes, Shamishi, my story single singular singularity. Hey, George anasema I'm here 42 years and searching, niko Kenya Joska. Huyo ni George ako 42. Waresh, hapo tuko na Molio. Yes, Maji anasema love and respect you all. Have a lovely day. Na she utuweke meeting day ya fans please. Okay. Alright. Nyinyi wote ni mafans hapa wago, si ndio ama ni aje? Na watu wa subscribe hapa kwa TikTok, muingie kwa group. Nini si mtafute ka kitu msubscribe. Imagine you just need to subscribe once. Hata kama si mara nyingi utaweza. And then you get into groups.
Eh, even the Liverpool for Life, subscribe. Then you get into the groups za subscribers. Eh, you form that so that you start connecting. Oiye yai wako ai aya ni sawa tu. Mm. Okay? Yes. Yes. Otherwise, mimi naenda kufunga hii live. Tutapatana siku ya kesho kwa majaliwa. Hafsa anasema nakupenda mama yangu. Asanti sana mama, nashukuru. Mm. Mkuru ako hapa. Mama amekubali, mama yetu ndiye huyu. Yes, nashukuru. Mm. Yeah. Mm. Yes, asanteni sana guys. Tupatane siku ingine. Our community is just tied up. Yeah, our community is just tied up. Eh, useless. Aki, please Muresh, ebu jiite Yusufu kutoka hii live uchange tu jiite Yusufu na nikikuona kesho nitajua wewe ni yule ambaye tumesema ubadilishe hiyo. You are very useful. Kwanza nimesikia wewe mlebo. Eh, mtu amekuona hapo. Eh, wewe ni useful. Eh? Na ujue wakati mambo haijaenda salama, guys, sometimes don't take other people's battle unazifanya kuwa zako. Don't take other people's battle. Hata kwa relationship. Eh? Don't take that other person's battle unazifanya kuwa zako. No. No, watu wengine wanakuwaga na mashida zao. So ni vile tu mnaweza kutana na mtu hivi awe na shida zake. Sasa na wewe unazichukua zote unaekelea kwa mabega zako. No. Ah ah. Ah ah, don't do that. Yes. Bye bye guys. Hii live ilikuwa ya kuwavibia, labda kuwa encourage, labda kuwaongelesha, and I hope someone here has been touched in one way or another. Tunaelewana? Tupatane kesho. Wewe kama uko single na searching, endelea kuwatch video zangu na pia uache stori yako pale ujielezee vizuri. Ninaona video zenye nimekuwa nikifanya, watu serious wanaendaga wanaacha stori zao hapo. Kuna video nimewekelea leo ya Morio, nimeona ame comment kwa video kama mbili nika ni, say, you know, same comment na nikasema serious waresh wamwangalie Morio, nimeona na anaposti mpaka picha yake, yeye hajifichi kwa sababu anajua what he want, anajua yeye anataka nini. When you know what you want, you don't hide, you don't try to come free. Unajitokeza tu, unajiongea na uko ready kuconnect. All right. This is WANJIRU-USA OFFICIAL. Muwe na siku njema, wale ambao wanaamkia, wale ambao watalala, walale salama na muwa.